Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Utakubaliana nami kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi walio katika vyuo vikuu duniani kote, nia na malengo yao ni kuingia kwenye ajira pindi wanapomaliza masomo. Lakini hamu hii haikuwa kwa muhitimu wa shahada ya sayansi ya kompyuta katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Sara Jeremia Ngonyani, aliyeamua kuacha kazi katika benki na kuwa mjasiriamali. Je, unataka kuacha kazi? Unataka kuwa mjasiriamali? Sikiliza simulizi hii ya kusisimua toka kwa msomi Sara Ngonyani, mkazi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, ili uweze kuelimika kabla hujachukua uamuzi.
Naitwa Sara Jeremia Ngonyani, ni mmiliki wa kampuni ya IT inayojishughulisha na kutengeneza website na kuzihost. Kwa ujumla tunafanya kitu kinaitwa digital marketing. Marketing kwa njia ya mtandao kupitia websites, blogs pamoja na mitandao ya jamii. Mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilimaliza mwaka 2007 Bachelor of Computer Science, na baada ya hapo mwaka huo huo niliajiriwa Almuntazir kama mwalimu wa kompyuta. Nilifanya pale kwa muda mfupi sana wa miezi 6. Baadaye niliajiriwa University Computing Center kama computer instructor. Nilifanya kazi hapo kwa mwaka mmoja, na baada ya hapo nilifanikiwa kupata kazi Bank of Africa kama systems administrator. Nilifanya kazi hapo kwa muda wa miaka 2. Baadaye nikafanikiwa tena kupata kazi mahali pengine kwenye benki ya First National Bank. Nilifanya kazi pale kama systems admin na kama online administrator kwa muda wa miaka 5 mpaka ambapo niliamua kuingia kwenye ulimwengu wa ujasiriamali. Nikiwa mwaka wa pili niliolewa na rafiki yangu. Nilikuwa nampenda, alikuwa ananipenda. Lakini baada ya kuolewa shule yangu ikawa ngumu sana. Mume wangu hakutaka nikae chuoni, alikuwa anataka nikae nyumbani. Hata wakati wa mitihani alikuwa hapendi nikae chuoni. Ilikuwa changamoto kubwa, ikaleta mgogoro ambao kulikuwa na mgogoro tena mwingine. Baada ya ndoa, mume wangu alitarajia ndani ya muda mfupi niwe nimeweza kupata ujauzito, lakini haikutokea. Kitu ambacho kilileta shida kwenye familia yangu, kwa mimi na mume wangu. Ilinipelekea kuwa na stress. Nafikiri ilifika mahali ilikuwa ni zaidi ya stress. Nilichanganyikiwa, nilikimbia chuo, sikuaga. Ilifika mahali nilikuwa kama mtu aliyerukwa na akili. Niliwahi kulala makaburini Sinza. Mume wangu hakujua nilikuwa wapi. Nilikutana na hali ngumu ambayo nikifikiria mara nyingine inaniwia ngumu kuhadithia. Baada ya kuchanganyikiwa na kukimbia chuoni, ndugu zangu walinichukua wakanirudisha nyumbani kwetu Kimamba Kilosa. Ilikuwa mwaka 2005. Chuo walinitafuta wakanikosa, wakajaribu kutumia PO Box ambayo nilikuwa natumia ya kanisani kunitumia barua ya discontinuation. Mume wangu alipata ile barua akaniletea kijijini kwetu. Nilipopata ile barua nikaona tena ndoto zangu za kuendelea na chuo zimeisha. Lakini namshukuru Mungu, kuna watu wa Samaria wema walinisaidia. Walinisaidia kwa appeal. Kwa sababu wakati naacha chuo au nakimbia chuo, niliandika mwenyewe barua, lakini haikuwa kwa sababu nilikuwa napenda, nilikutana na hali ngumu, niliandika barua ya kuacha chuo. Namshukuru Mungu, Dean wa faculty alikuwa anafahamu hicho kitu. Walinisaidia kupitia daktari wa chuo kwamba kulingana na hali niliyokuwa nayo kwa wakati huo, daktari alinisaidia kuielezea kwa uongozi wa chuo ili kuappeal ile discontinuation. Nashukuru Mungu 2006 nikaruhusiwa kurudi tena chuoni. Nikaanza mwaka wa pili, nikamaliza 2007. 2016 mwezi wa 7 niliamua kuacha kazi. Niliamua kuacha kazi nikajiunga na ujasiriamali. Wakati naanza ujasiriamali, wazo langu kuu lilikuwa ni kufanya IT business kwa sababu ndio profession yangu. Lakini kabla sijaenda kwenye IT business, wakati najipanga, niliamua kwenda kulima. Niliamua kwenda kulima Ruaha, nikaenda kulima vitunguu. Wakati nimeenda kulima vitunguu, nia yangu ilikuwa ni ku buy time ili niweze kusubiri mafao yangu, ili nikianza kampuni nianze kampuni katika hali ambayo mimi nilikuwa nimetamani kuanza nayo. Lakini haikwenda kama nilivyopanga, kwa sababu wakati huo serikali ilikuwa imesitisha utoaji wa mafao. Kwa hiyo nikaanza kupata changamoto. Na wakati niko shambani, niko miezi mitatu shamba na karibia sasa nahesabia siku tu za kwenda kwenye mavuno, ikatokea nikapata taarifa kwamba benki wanataka kuuza nyumba yangu, kwa sababu ni nyumba ambayo nilikopa nikiwa kwenye ajira, na nilitegemea sana mafao yangu kwa ajili ya kurescue nyumba yangu au kwa ajili ya kuendelea kulipa ule mkopo na kuanzisha biashara yangu. Lakini haikuwa vile nilivyokuwa nimepanga, na ilikuwa ni changamoto. Changamoto ambayo sikuitarajia wakati natoka kwenye ajira. Nilitarajia changamoto zingine kama za kuishiwa, kukosa hata mafuta, lakini sikutarajia kukutana na changamoto ya nyumba yangu kupigwa mnada. Ilifika mahali nilitakiwa kuchagua, aidha niendelee na shamba kuokoa milioni 4 ambayo nimeipanda shambani, au nirudi mjini kuokoa nyumba yangu ya milioni ambayo si chini ya 75. Nikaamua kuchagua kurudi mjini, nikaacha shamba. Niliporudi mjini nikajaribu kuwa na wanasheria wanisaidie jinsi ya kuokoa nyumba yangu. Namshukuru Mungu, ilifika mahali nilifanikiwa kuiokoa nyumba, haikupigwa mnada. Na wakati huo mpaka nimeokoa nyumba haikuwa rahisi. Kulikuwa na mivutano kati yangu na benki, na mwanasheria wangu ndiye alikuwa anasimamia hilo jambo. Lakini mwisho wa siku tulifanikiwa, lakini shamba langu likafa. Baada ya kuokoa nyumba yangu, baada ya shamba langu kufa, nikawa sina kitu. Wakati nahangaika kuokoa nyumba yangu, nilijaribu, ilikuwa ni nyumba ndogo tu ya vyumba vitatu na sebule, nikajaribu kuona jinsi gani nyumba pia inaweza ikanisaidia kuongeza kipato. Nikajaribu kuigawanya nyumba yangu ili niweze kukaa na wapangaji. Nikapata mpangaji mmoja. Kwenye nyumba yangu kulikuwa na sehemu ya biashara kwa mbele, frame za biashara. Mwanzoni wakati niko kwenye ajira nilikuwa nafanya ujasiriamali, nikafungua duka hapo mbele, nikafungua na saluni ya wadada, lakini vyote vilikufa kwa sababu ya kukosa usimamizi, maana nilikuwa busy na kazini na kazi za benki zinachukua muda mrefu. Baada ya kufa, wakati niko kwenye hali ngumu, ilibidi nipangishe nyumba yangu kubwa ambayo nilikuwa nakaa. Nikatengeneza zile frame, nikazibadilisha kuwa nyumba tena ya kuishi mwenyewe, nikahamia huko kwenye chumba na sebule, huku nikiwa nimeweka mpangaji kwenye nyumba yangu kubwa. Lakini Lakini baadaye hali ikaendelea kuwa ngumu wakati najaribu kuokoa nyumba yangu. Nilikuwa na kibanda kwa nyuma ya nyumba kubwa ambayo nilikuwa natumia kama store. Nikalazimika kusqueeze tena, nikapangisha ile chumba la sebule nilikuwa naishi. Nikahamia kule nyuma kwenye store katika kujaribu kutafuta kitu cha kunisaidia kuniingizia kipato ambacho naweza kinanisaidia kuokoa nyumba yangu. Namshukuru Mungu, leo nina wapangaji watatu nyumbani kwangu, na kupitia wapangaji hao inanisaidia kupata marejesho. Nikiwa kwenye kile chumba kimoja ndiko nilianzia kufanya kazi yangu ya IT. Biashara yangu ya IT ambayo niliplani kuianza wakati nimeacha ajira. Nililazimika kuanza biashara hii au kampuni hii nikiwa sina mtaji hata wa shilingi 10. Kitu nilichofanya, nilianza kutangaza kwenye mitandao ya jamii kwamba natengeneza website na host website. Wakati nilikuwa busy najifunza na huo ujuzi, hata ujuzi wa kutengeneza website nilikuwa sina, sina mtaji, hata servers nilikuwa sina, kwa sababu ku host website you need to have a server. Sina hela, maisha yalikuwa magumu kwenye chumba changu kimoja. Kuna wakati nilikuwa nashindia matikiti asubuhi mpaka jioni kwa sababu ya hali ngumu ambayo nilikuwa napitia. Nashukuru Mungu kupitia watu waliokuwa wananifahamu. Mteja wangu wa kwanza ndiye alinisaidia kupata hela ya kununulia server online na kuanza kazi. Kwa sikuwa na mtaji, nikatumia pesa ya mteja kwa sababu nilikuwa nawaambia wateja lazima ulipe upfront at least 50% kwa ajili ya kununua domain na kununua server. Kwa mteja wangu wa kwanza alipolipa, ndipo nikaweza kununua servers. Nikaanza na mteja wangu wa kwanza. Nilianza nikiwa sijui kutengeneza website. Mimi ni IT by professional, lakini nilikuwa sijafanya kazi za kudesign websites wakati nikiwa kwenye ajira. Lakini nilipoingia kwenye ujasiriamali nililazimika kutumia mtandao kujifunza mwenyewe pamoja na knowledge ya IT ilinisaidia kuweza kufanya hivyo. Kazi yangu ya kwanza, mteja alifurahi, akaniletea referral clients. Hivyo ndivyo nikakua. Nilipoamua kuacha ajira, nilijua ndugu zangu na jamii yangu wasingekubaliana na hicho kitu. Nakumbuka hata wakati nimeacha kazi, nimepeleka barua ya kuacha kazi, mkurugenzi wa department ya HR alikaa na mimi kwa muda zaidi ya nusu saa, alinishauri akaniambia, Sara, ungejipa muda. Hawakunielewa. Wafanyakazi wenzangu waliniambia, Sara, kama umepata sehemu nyingine utuambie. Wengine waliniambia una uhakika na wakati huo mgumu? Lakini nilikuwa nimeshaazimia moyoni mwangu. Niliandaa akili yangu kwamba nitapauka, nitachoka. Na wengine walidiriki kusema tutaona. Na kweli wakati nimekutana na hizo changamoto, wakaona maneno yao yanatimia. Rafiki zangu wengine waliniambia, Sara, kwa nini usirudi kwenye ajira, una vyeti vyako? Lakini haikuwa moyoni mwangu, sikutaka kukata tamaa mapema. Nilikuwa naona nijipe muda tena, kwa sababu mwaka mmoja ulikuwa ni muda mfupi sana kusema nimeshindwa. Lakini changamoto zipo. Kuna kuvunjwa moyo na watu wa karibu sana ambao hukuwatarajia. Watu ambao ungefikiri kwamba wangekuwa ni watu wa kukutia moyo, lakini wao ndio wanakuvunja moyo kwa sababu hujafukuzwa kazi, umeacha mwenyewe. Sasa unakutana na changamoto, huna wa kumlalamikia.
Wengi tunasoma tukitarajia ajira, lakini niwatie moyo, na kupata ajira kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto. Kitu ambacho naweza nikawaambia vijana, hata kama huna 10, kuna msemo unasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Lazima una kitu kichwani kwako ambacho kinaweza kikakufanya ukafanya step ya kwanza. Aidha una wazo au una ujuzi, anza kufanya kitu ambacho ungetamani kukifanya. Najua kila mtu anatamani kufanikiwa, lakini kufanikiwa lazima uwe na kitu unafanya. Huwezi kufanikiwa ukiwa umekaa tu. So wakati unasubiri ajira, unaweza ukawa na kitu chako binafsi ukaanza kukifanya. Wito wangu kwa serikali kwa ajili ya vijana ambao wana nia ya kujiajiri, labda niseme kwa Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana, wajitahidi aidha kupitia vyombo vya habari vya taifa kuelimisha vijana juu ya kupata mitaji kutoka serikalini. Naamini kuna mafungu yako serikalini kwa ajili ya kuendeleza vijana, lakini nafikiri vijana wengi hatujui jinsi ya kupata msaada kutoka serikalini. Elimu itolewe, watu wajue jinsi gani ya kupata mitaji au ya kupata kuendelezwa katika ujasiriamali au katika kujiajiri. Na baada ya kupata elimu, usiwe na urasimu kwenye upatikanaji wa hiyo mitaji. Ni kweli vijana wengi wanatamani kuingia kwenye ajira, lakini kuingia kwenye kujiajiri, lakini wakifikiria mtaji, wakifikiria urasimu, unaona, unaweza kuwa unawafanywa na wafanyakazi wa serikalini, wanavunjika moyo. Kwa hiyo zile taratibu na regulations za upatikanaji ziwe clear, yani ziwekwe wazi aidha kwenye mitandao ya tovuti za wizara, na ifanywe iwe rahisi na watu waelekezwe jinsi gani ya upatikanaji wa mitaji. Dunia imebadilika sasa hivi tunafanya mambo kidijitali. Marketing ile ya zamani na marketing ya kidijitali ni vitu viwili tofauti. Mimi niwaambie watu kwa sababu my motto au biashara yangu, kitu ambacho tunasimamia ni kuwasaidia wajasiriamali kupeleka biashara zao mtandaoni kwa kuwatengenezea website, kwa kuwasaidia kufanya digital marketing ili waweze kukutana na watu wengi, kutengeneza mauzo kwa watu wengi, na inawasaidia kuongeza faida. Kwa sababu kuuza kitu mtandaoni ni tofauti na kuuza nje ya mtandao. Kwenye mtandao unakutana mimi na wateja wangu ambao wengine hatujawahi kukutana macho kwa macho, lakini tunafanya kila kitu kupitia mtandao. Okay? So niwatie moyo watu ambao wanaogopa kufanya biashara zao kwenye mitandao, waanze kuuza kwenye mitandao, waanze kufanya marketing kupitia digital. Na sisi kampuni yetu tunachofanya ni digital marketing. So tutakusaidia kupeleka biashara yako mtandaoni, utaongeza idadi ya wateja, utaongeza faida.